Ya simu tuko na shemeji mke mdogo wa Lukamba Cecy, na tumemtafuta kwa njia ya simu kwa sababu tumeambiwa kwamba Cecy amesafiri, au sio bwana? Kwa hiyo tukaona sio kesi, ngoja tumtafute kwa njia ya simu. Shemeji Cecy, mambo?
Oh, mambo
Safi za wewe jamani?
nzuri, za kwenu nyie huko?
Ah, tunamshukuru Mungu. Mambo yanasemaje lakini?
Hivyo hivyo tunapambana.
Okay. Ehe, bwana, tulifanya interview na mke mkubwa. Natumaini Cecy ulikuwa umeiona na alizungumza vitu vingi sana. Moja kati ya vitu ambavyo alivisema ni kwamba baada ya wewe kuingia kwenye mahusiano na mume wake Lukamba, vitu vikawa tafrani. Kwanza shemeji, wakati unaingia kwenye mahusiano na Lukamba mpaka mnafikia hatua ya ndoa, kwa nini hukumshauri mume wako Lukamba amtaarifu mke mkubwa?
Okay, so hiyo haikuwa on my plate and that's why sikutaka kuingilia kati kuongelea mambo ambayo yanahusiana na yeye. Mimi nilichokuwa na deal ni kwamba nafunga ndoa na mume wangu, that's it. Hayo mengine nilikuwa namwachia yeye kama baba wa familia yako.
Okay. Lakini ulikuwa unajua kwamba ana mke wake?
Of course,
Okay. Na wewe na Lukamba mlianza mahusiano yenu kwa muda gani?
muda mrefu.
Okay, muda mrefu.
Yeah.
Na wakati upo kwenye mahusiano na Lukamba, pia mke mkubwa Shuu alishawahi kukutafuta na kutaka kujua kinachoendelea kati yako wewe na Lukamba. Wewe ulimjibu kitu gani?
There's a time when nilitafuta, lakini nilitafuta muda ambao mimi nilikuwa bado sijaanza mahusiano na Luke. Kwa unajua mimi na Luke tulijuana kupitia kazi.
Ndio.
Kwa nikamjibu tunafanya kazi and that was the way what I mean that was the way it was.
Kwa maelezo ya mke mkubwa anasema kwamba ilifikia hatua ukawa unamlazimisha ampe Lukamba ampe talaka ili wewe uchukue jimbo vizuri, ulimiliki jimbo vizuri, umiliki koloni vizuri. Kwa nini shemeji yetu ulikuwa unafanya vitu kama hivyo?
No, it's not true.
Sio kweli?
Sio kweli.
Sio kweli kwamba wewe ulikuwa unamforce Lukamba ampe Shuu talaka?
Hapana, sio kweli. Nilikubali kuingia kwenye ndoa ya mtu ambaye, I mean, nilikubali kuingia kwenye ndoa ya mtu ambaye ameshaoa. Ndio maana hata ningekuwa naweza kufanya kitu hicho basi ningemwambia sijui mimi kwanza mpaka ampe talaka mke mkubwa, but that is not true. Yeah.
Sasa ilikuwaje mpaka mkagombana ukampeleka mke mkubwa polisi Shuu? Nini kilitokea shemeji?
Unajua mimi na respect sana na watu wenzangu ambao wako karibu katika maisha yangu. Kwa hiyo sasa nikiona mtu anadisappoint na try my best kumheshimu. Unajua mpaka anafikia hatua ya kumpeleka mtu polisi, kama mtu mzima unatakiwa ujiulize kwa nini tumefikia hatua hiyo. Huwezi tu mtu kaamka akampeleka mtu polisi. You understand? So kulikuwa tuheshimiani sana, yani ilifika hatua mpaka ningesema no, this is too much.
Okay, alifanyaje mpaka ukaona kwamba this is too much sasa, mimi ngoja niende zangu polisi?
Yeah. No, anajua mwenyewe alichokifanya. Tulishamaliza, ndio maana hata sikuona maana ya yeye kuyaongea au mimi kuyaongea. Yaisha.
Uliamaliza wewe pamoja na yeye ama mliamaliza vipi?
Tulimaliza kama familia, mimi, yeye na mume wangu na wazazi.
Kwa mlikaa kwa pamoja kabisa.
Yep, pamoja na wazazi kabisa.
Sasa kwa maelezo ya yeye mke mkubwa anasema kwamba hata ndoa yenu haikuwa na taarifa rasmi, yeye hakupata taarifa, lakini pia wazazi wa upande wa mume wako kwa maana ya kwamba Lukamba pia nao hawakupewa taarifa.
Yeye hakuwepo, anajuaje kama wazazi hawakuwepo?
Si zile picha zilionekana mko wewe na Lukamba na marafiki wengine, lakini wazazi hawakuwepo, wazazi wa pande zote mbili.
Zile picha zilisambaa Instagram and hatukuona maana yote ya kupost picha ambazo zinahusiana na wazazi on Instagram. Kwa that is our private life. Hatuwezi kumwaminisha kila mtu ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Mwisho sio kila mtu anaamini kile ambacho anakijua mwenyewe. Yeah.
Okay, inasemekana Cecy wewe ni dada fulani hivi ambaye unapenda sana masuperstar, na moja kati ya vitu ambavyo vilikufanya uende kwa Lukamba ni kwa sababu ya umaarufu wake. Kwa hiyo ulikuwa unatamani upate nafasi ya kuwa na Lukamba ili pia vitu vyako viende mjini, kwa maana ya kwamba biashara zako na wewe upate fame.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Fame haihusiani na maisha yangu. Ni basi tu Mungu kaniletea mwanaume ambaye ni superstar, that's it. Lakini ukiniambia eti mimi nilitaka niwe na Lukamba ili mambo yangu yaende, that is not true. Lukamba kanikuta na maisha yangu na kazi zangu. Kwa hiyo yani ilikuwa mimi fame ile ambayo watu wanaiongelea fame, fame, fame haijaniongezea chochote.
Unaelewa? Kwa sababu imenikuta na maisha yangu tayari. So yeah.
Inasemekana kwamba Cecy wewe ulikuwa unataka kutoka kimahusiano na Director Kenny lakini ukapigwa kibuti ndio ukaenda kwa Lukamba.
Ah, jamani, naheshimu mahusiano. Unajua Director Kenny na mahusiano yake, naheshimu mahusiano yake, na hicho kitu sio kweli kabisa.
Si ndio alikupiga kibuti akakwambia kwamba mimi siwezi na Maira, kwa hiyo utaniharibia mahusiano yangu, ndio ukaenda kwa Lukamba Cecy.
Haitaweza kuja kutokea na haijawahi kutokea. That is not true.
Kweli?
Alafu nataka muulize jamani, ndoa yangu. Mwezi mkaniambia vitu vya watu ambao hawahusiki kwenye ndoa yangu. Please, let's talk about my husband and me.
Sasa hiyo si kabla mjaingia kwenye mahusiano Cecy na Lukamba?
Jamani, sio kweli. Ni watu tu wanataka kuniwekea chokochoko. Unajua wambea. But that is not true.
Sasa Cecy,
Yes.
huku kwa Lukamba kwa mke mkubwa mambo hayako vizuri. Wewe kama mke mdogo kuna namna yoyote ambayo labda unatamani uweke vitu vizuri, kwa sababu kumbuka kwa mke mkubwa kuna mtoto huku.
Wewe una uhakika gani kama mambo yapo vizuri? Wewe umetoa wapi hizo habari?
Sasa tumeambiwa, wewe umesikia interview yake mwenyewe mke mkubwa anasema mambo yako vizuri na mambo yameanza kuwa vibaya baada ya wewe kuingia kwenye mahusiano na Lukamba.
Sijaenda mpaka mwisho.
Lukamba akawa anaweka nguvu kubwa sana kwako.
Hey. Ndio hivyo anasema? No, it's not true.
Alisema kwenye interview.
Sio kweli.
Sio kweli?
Sio kweli.
Shemeji.
Niambie.
Mambo mazito sana haya.
Hamna, kawaida tunapambana nayo.
Hivi wewe na mke mkubwa sasa hivi mnaongea?
Nilichosema jamani, tunaongea panapohitajika kuongea. Kama haihitajiki kila mtu anaenda na vitu vyake.
Imran vipi? Unaendaga kumtembelea kidogo Imran?
Sijawahi kwenda kumtembelea, ila mume wangu amewahi kuniletea nyumbani, nikakaa naye, kucheza naye kama mtoto, kwa sababu ni mtoto wa mume wangu ya.
Okay. Sasa hivi Watanzania wanawaandama sana na wanamwandama Lukamba kwamba anabezi upande mmoja kwa sababu yako, na hii yote ni kwa sababu wewe umeingia kwenye mahusiano na Lukamba, na imeonekana kwamba Lukamba anatoa mahaba mazito sana kwako kuliko kwa mke mkubwa. Wewe una lipi la kuambia Watanzania ambao kwa sasa wanamlaumu Lukamba?
Okay, kwanza nataka niwaambie hiyo sio kweli. Wanaweza wakawa wanaijaji kutokana na mtu anavyoipeleka au mtu anavyoiongea on social media, lakini that is not true. Mimi na mume wangu we are cool, na yeye pia na familia yake upande wa pili they are cool, kitu ambacho mimi naamini kwa sababu nina ushahidi kabisa kusema they are cool. Zamu ipo kama kawaida, tatu huku tatu kule. Mwanaume wangu ana mapenzi sana na mtoto wake. Nafika tu mpaka tukipita sehemu, akiona kitu cha mtoto anasema please I have to stop the can buy this shit. Kwa hiyo yani naweza nikasema vitu ambavyo vinaongelewa jamani, hebu wasipende kujaji sana upande mmoja. Hawapo katika haya maisha, hawaoni what is inside. Sio kwa sababu watu hatuongei au hatuaminiki watu ndio maana wanaweza wakaanza kumponda mtu. Mimi mwenyewe watu wananijaji sana tofauti sana yani. Yaani kosa langu mimi naweza nikasema labda tu sijui kuongea au siwezi kukaa nikaanza kuongelea kuna hiki na hiki, kwa sababu watu wa Insta mimi hawanisaidii chochote kwenye ndoa yangu, hawanisaidii chochote katika maisha yangu. Kwa hiyo naamini kile ambacho ninakiona inside, that is enough for me as long as I'm okay, I'm happy and that the way it is. Lakini mtu anapokuja anamponda mtu sijui kugai usawa, that is not true jamani. Hampo kwenye haya maisha, hamuoni vitu ambavyo vinafanyika inside. Yeah. Kwa sababu kwa kile kawaida mtu huwezi kusema eti oh, hampendi mtoto wako. Wewe unajua mimi naishi na mtoto wangu? Au wewe unajua mimi na mtu ana sacrifice vipi ku make sure mtoto wake anakuwa sawa na kusoma shule? Guys, hebu wapunguze kidogo jamani. Wasio wanaongea tu kwa sababu they have internet.
Sawa shemeji, neno lolote la mwisho la kumwambia mume wako Lukamba?
Nampenda sana, nimemiss sana. I hope soon nitamuona.
Shemeji we.
Niambie Mchaga.
Mungu akuweke shemeji yangu bwana, nashukuru kwa muda wako.